Weekend hii iliyomalizika kulikuwa na pambano kubwa kabisa la ngumi la bondia Gervonta Davis, lakini wakati pambano hilo likiendelea lililazimika kusimama katikati ya raundi ya 8 kutokana na mzozo uliotokana na rapa Meek Mill na bondia Gary Russell Jr., ambapo mzozo huo ulisimamishwa, ambapo mzozo huo ulizimwa na maafisa usalama kwa kuwatenganisha masupastar hao waliokuwa wanazichapa. Kwa hiyo kulikuwa na pambano lingine likiendelea nje ya ulingo. Kwa hiyo kuepusha usalama usio wa shari, pambano hilo likabidi lisimame katikati ya raundi ya 8 kutokana na mzozo huo wa rapa huyo Meek Mill. Katika pambano hilo Davis alitetea ubingwa wake wa dunia wa WBA uzani mwepesi na kuendeleza rekodi yake ya kutopigwa huko Washington DC. Mzozo huo ulioibuka wakati wa mchezo huo wa rapa Meek Mill wa nchini Marekani, ambaye pia aliweka wazi katika mtandao wa kijamii muda mfupi baadaye kwamba alikaribia kupigana na bondia huyo Gary Russell Jr. baada ya kutofautiana wakati wa mazungumzo kuhusu urefu wa pambano hilo. Mzozo huo ulikuwa mkubwa kabisa ambapo ulilazimisha pambano la Gervonta Davis kusimamishwa. Kupitia Twitter, Meek Mill aliandika, "Nilitaka kuzichapa na bondia huyu, nilimwambia hili pambano lisiende raundi 12 kwa kuwa nitakuwa nimekosa pesa nyingi. Sitaacha mambo madogo madogo yamfanye mtu aanzishe ubishi." Inaripotiwa bondia huyo alikuwa anagombana na Gary Russell Jr. pamoja na kaka zake, na mzozo huo ulitokana na kile ambacho Meek Mill kumshangilia sana Gervonta ambaye Russell Jr. alikuwa akipingana naye. Bondia huyo Russell Jr. ana umri wa miaka 34. Katika mapambano yake ameshinda mapambano 18 huku kaka yake Gary Anthony akiwa na rekodi ya kupigana mapambano 19 huku kaka yake Gary Antonio akiwa amepambana mapambano 19 akipoteza moja na kutoka sare moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatoka katika familia ya ngumi. Kwa hiyo mzozo uliibuka kwa Meek Mill kutaka kuzichapa na bondia huyo, na kutokana na kile ambacho kilimeripotiwa kwamba ni kupishana tu kwa maneno kwa wawili hao. Ndio hivyo, mwisho wa siku Gervonta Davis aliweza kumchapa Hector Ruiz Garcia na kufanikiwa kutetea taji la ubingwa wa dunia wa WBA uzani mwepesi. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description. Zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.